Leo nimefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali yetu ya wilaya kujionea mwenendo wa jinsi huduma zinavyotolewa. Kwa kweli nimeridhishwa na napongeza uongozi wa hospitali kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Nimejionea huduma ya mama na mtoto inapatikana vizuri kwa wakati wote, lakini pia kwa jinsi misingi ya sera za Wizara ya Afya zinavyoelekeza, kwa kweli kina mama wamekiri wanahudumiwa vizuri na hakuna mtu yoyote ambaye anachajiwa zile fedha ambazo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo nimefarijika kuona wananchi wanakiri kwamba wanapata huduma nzuri na kwa wakati pasipo kulipia gharama ambazo hazistahiki. Tumeridhika na tunaendelea kuweka jitihada kuhakikisha kwamba tunaimarisha upatikanaji wa huduma. Tumeona changamoto tu iliyoko hapa kubwa ni kwamba tuna ambulance moja. Kwa hiyo kwa hospitali ya wilaya kuwa na ambulance moja inakuwa haina afya zaidi. Kwa hiyo kama halmashauri tumechukua, tutashirikiana na wadau mbalimbali pamoja na serikali yetu sikivu kuhakikisha kwamba jambo hili linapatiwa ufumbuzi ili wananchi wapate huduma stahiki kwa wakati ambao wanahitaji.
Dawa na vifaa tiba vinapatikana kwa kiasi kikubwa zaidi ya asilimia 90. Kwa hilo swala tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutuwezesha hivi kufanya huduma zetu sahihi kwa wagonjwa wetu. Lakini pia changamoto iliyopo kwa sasa, tuna ambulance moja, tulikuwa tuna ambulance mbili, lakini moja bado haifanyi kazi vizuri kwa sababu ni ya zamani. Kwa hiyo tungeweza kutatua hilo tatizo, tungeweza kuongeza ufanisi katika kutoa huduma zetu za hospitali. Tunahudumia wagonjwa 50 mpaka 60 wagonjwa wa nje na wagonjwa wa ndani inategemea na msimu na msimu. Kuna wagonjwa wa ndani wanaweza wakafika mpaka 40 mpaka 50 kwa wiki, lakini inategemea na msimu na msimu. Lakini kwa sasa idadi ya wagonjwa imepungua kwa sababu vituo vinavyotuzunguka jirani, dispensary, na zenyewe zimewezeshwa, dawa zinapatikana kwa kiasi kikubwa, kwa wananchi wanatibiwa huko huko. Hapa tunapata kesi za referral zaidi ambazo zimeshindikana kule vituoni.
Huduma hapa ni nzuri, unapokelewa vizuri, unapewa vipimo vizuri, kama unahitaji dawa unapatiwa.